Kwa sababu mnaenda mbali sana. Afu unacheka cheka basi. Unatabasamu tabasamu. Kama huwezi kutabasamu unakaa nyuma kule. Wanaotakiwa kukaa huku mbele wao ambao wanatabasamu tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tuko nao mahali hapa. Kwa kweli Mungu ni mwema. Karibuni watumishi wa Mungu hapo nyuma. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Jana tulianza tukasema kwamba tuko mahali hapa ni mahali pa maombi. Mungu amepafanya mahali pa maombi kwa siku nne. Tangu jana siku ya kwanza na leo ni siku ya pili. Tuko mahali pa maombi. Tukasema mahali pa maombi ni mahali ambapo Mungu anashuka na kukutana na uhitaji wa kila mwanadamu na kuutatua. Mahali pa maombi, toleka mwangu yako, ni mahali ambapo wanakutana watu wa Mungu wakiwa na nia moja ya kumwendea Mungu na mahitaji yao, na Mungu aweze kuwahudumia. Nikasema kila mwanadamu unayemuona, awe ni mrefu, awe ni mfupi, awe mwembamba, awe mnene, awe mwanaume, awe mwanamke, awe mdogo, awe mkubwa, kila mmoja ana uhitaji mbele za Mungu.
Amen.
Kila mmoja ana uhitaji kwenye maisha yake. Na ndiyo maana mwanadamu yeyote anamhitaji Mungu.
Amen.
Wala hahitaji dini, anamhitaji nani? Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anayeshughulika na maisha ya mwanadamu. Wala dini haishughuliki na maisha ya mwanadamu.
Amen.
Ndio maana unaweza ukaona mtu ana dini yake lakini bado analogwa. Haleluya. Ana dini yake lakini bado anateswa na nguvu za giza.
Amen.
Ni dhahiri kwamba kumbe dini haiwezi kukulinda. Sawa sawa, eh? Kumbe dhehebu haliwezi likakusaidia. Anayekusaidia ni Mungu wa mbinguni, ambaye anashuka kwa ajili ya kutatua shida za wanadamu. Ndio maana jana tukawa na maombi, tukaomba, tukaeleza mambo yetu kwa Mungu na tukapewa haki zetu. Haleluya. Kumbuka ni kongamano ambalo tunaazimisha mwaka mmoja wa huduma mahali hapa. Tayari tumefikisha mwaka mmoja. Lakini ndani ya mwaka mmoja tumeyaona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu walipangiwa kufa, lakini Mungu ametutetea, amepangua zile mauti, na ndio maana leo tuko hai. Haleluya. Kuna watu walipangiwa wapate ajali, lakini tunasema Mungu akasimama kupangua zile ajali, na ndio maana leo tuko kamili kama tulivyoumbwa na Bwana. Ndio maana tumekuja, tumekusanyika ili tuyaeleze matendo makuu ya Mungu na jinsi ambavyo anaweza kuendelea kututendea. Na kila mmoja aelewe ya kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyoyatenda jana ana uwezo wa kuyatenda leo. Aliyoyatenda mwaka uliopita ana uwezo wa kukutendea kesho. Haleluya. Aliyoyatenda mwezi uliopita ana uwezo wa kuyatenda mwezi ujao. Haleluya. Tunayaeleza matendo Mungu ambayo tumeyaona akiyafanya tukiweko mahali hapa tunapohitimisha mwaka mmoja. Yako mambo makubwa ambayo hatuwezi tukayaeleza tukayamaliza. Maana yake tukitoa nafasi kwa kila mmoja atoe ushuhuda mambo makuu ambayo Mungu ameyatenda, kila hatuwezi kuwa na muda wa kutosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Asingekuwa Bwana, maana yake hata nyuso hizi zisingekuwepo leo. Kwa nini tupo? Kwa sababu tumemuona Bwana. Kuna mambo ambayo hatukutarajia kabisa itakuwa vile, lakini Bwana akaingilia katikati kutusaidia. Kila mmoja anao ushuhuda kwenye maisha yake. Maana yake kama Mungu ametutendea mambo makubwa, maana yake tunaomba Mungu atupe nafasi nyingine, halafu atupe safari nyingine, halafu atutendee mambo makubwa zaidi ya yale aliyoyatenda wakati uliopita. Haleluya. So, tuko mahali hapa tunapoyatazama matendo makuu ya Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu, tuanze na kitabu cha Samueli wa kwanza. Tuanze na kitabu cha Samueli wa kwanza. Kumbuka jana nilikuonyesha mahali pa maombi kuna nini, tukaeleza vitu hivyo vyote. Na leo nataka nikuonyeshe matendo makuu ya Mungu, namna ambavyo Mungu anaweza kumfanya upya mwanadamu. Wewe unayeandika unaweza ukaandika kufanywa upya. Kufanywa upya. Mpendwa mwana wa Mungu, popote pale unaposikiliza na kututazama, ni kongamano la maombi ya kuyaeleza matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda kwenye maisha yetu, aliyoyatenda kwa wanadamu wengine. Kama aliyatenda kwao, maana yake na sisi ana uwezo wa kututendea. Pengine uko mahali umekata tamaa, pengine uko mahali hauna njia ya kutokea, hauoni mlango, unaona giza limekuzunguka, yako mambo hayana majibu kwenye maisha yako. Jioni ya leo na wakati huu, Mungu anakuletea neno hili la kufanywa upya. Mungu anataka fanye upya mambo yako. Mungu anao uwezo wa kumfanya upya mwanadamu, hata kama atachakaa kwa namna gani, lakini ipo nguvu ya Mungu ina uwezo wa kumfanya upya mwanadamu. Haleluya. Hata kama utakandamizwa ukaonekana haufai kwa kiasi gani, lakini uko mkono wa Bwana ambao una uwezo ukakugusa na ukakufanya upya tena. Kazi ya shetani ni kuhakikisha inamkandamiza mwanadamu na kumchakaza. Yako mambo mazito wanadamu tunapitia kwenye maisha yetu, mahali ambapo hatutaki, shetani anaingia anatufanyia mambo ya ajabu, anatuingiza kwenye mambo ya ajabu, anatuingiza kwenye vita kubwa, anatuingiza kwenye huzuni. Inafikia wakati tunaonekana ni watu tusiofaa, maana ameharibu kila kitu cha kwetu, ameharibu mipango yetu. Leo ni mwezi wa 6, tunaugawa mwaka 2025. Kila mmoja aliyeko hapa wakati anaingia mwezi wa sita wa mwezi wa kwanza mwaka 2025, aliweka mipango kwenye maisha yake, aliweka mipango mizuri. Mwingine alipanga mwaka 2025 nitaolewa, mwingine nitaoa, mwingine nitajenga nyumba, mwingine nitazaa watoto, mwingine nitafanya biashara. Alipanga mipango mizito na mikubwa ya maana.
Lakini leo ni mwezi wa 6, tayari ndoto zake zinaanza kufifia, mipango yake inaanza kufifia, tayari anaona kabisa imeshindikana. Ile mipango yake aliyokuwa nayo tayari anaona imeshindikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo nguvu ya adui iliyosimama kumkandamiza ili asiende kwenye ndoto zake, ili asifikie kwenye ndoto zake. Amejaribu kupambana, amejaribu kufanya hili na hili ili aweze kuchomoka mahali alipo, lakini bado kila kijaribu anajikuta yuko pale pale. Kwa nini? Iko nguvu ya adui iliyosimama kumzuia ili asisonge mbele. Jioni ya leo iko nguvu ya Bwana ambayo inafanya upya ndoto zako. Hazizimike ndoto zako. Bwana anazifanya upya, Bwana anazihuisha tena, Bwana anafungua milango tena, Bwana anafanya njia tena, anakufungulia milango ile iliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nisome kitabu cha Samueli wa kwanza pili, sura ya 2 mstari wa 8.
Samueli wa kwanza sura ngapi? Sura Amina.
Haya ni matendo makuu ya Mungu.
Sura ya 2 na mstari wa 8.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema
Naam.
katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza na mstari wa 8, nayo inasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Naam. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
humpandisha muhitaji kutoka jaani,
humpandisha muhitaji kutoka njaani,
ili awaketishe pamoja na wakuu.
ili awaketishe pamoja na wakuu, kwa sababu
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
nguzo za dunia zina Bwana,
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Amina.
Hapo hapo. Haleluya. Huwainua wanyonge kutoka wapi?
Mavumbini.
Mavumbini. Mavumbini ni wapi? Mavumbini ni mahali pabaya ambapo mwanadamu anapitia. Mavumbini ni mahali pasipofaa ambapo kila mwanadamu hapatamani kuishipo. Mavumbini ni mahali pa changamoto ambapo mwanadamu anajikuta amezama kwenye changamoto ile. Mavumbini ni mahali pa mateso ambapo mwanadamu anajikuta amezama kwenye mateso yale. Mavumbini ni mahali pa mahitaji ambayo mwanadamu yameumiza moyo wake. Nikasema yako mambo ambayo mwanadamu yanamuumiza. Anapokaa na kuwaza, anajiuliza itakuwaje, anajiuliza atafanyaje, kwa sababu yako mambo yaliyoumiza moyo wake, yanayosumbua moyo wake, yanayotesa familia yake, yanayotesa watoto wake, yanayotesa ndoto zake. Yako mambo yaliyoharibika.
Amina.
Mavumbini ni mahali ambapo mambo ya mwanadamu yameharibika. Unanielewa vizuri? Haleluya. Mavumbini ni mahali ambapo ndoto za mwanadamu zimekaa. Haleluya. Mavumbini ni mahali ambapo mipango ya mwanadamu imeharibika. Iko mipango iliyoharibika, yako mambo yaliyoharibika, ziko ndoto zilizofichwa, ziko ndoto zilizofungwa, yako matarajio yaliyoharibiwa, yako maono yaliyozuiliwa. Hapo ndipo mahali pa mavumbini. Neno la Mungu linasema yeye anao uwezo wa kuwatoa mahali hapo wanadamu na kuwapandisha juu kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye changamoto mbalimbali, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye kurogwa. Anao uwezo wa kukutoa mahali hapo na kukuinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo matendo makuu ya Mungu, kwamba anao uwezo wa kukutoa kwenye shida akakuweka mahali pa raha. Anawainua wanyonge. Mnyonge ni Kuna wakati anafikia anaonekana hafai kwenye jamii. Taka watu wanaomzunguka wanamuona ni mtu asiyefaa. Pengine unaweza ukawa unatembea lakini jamii inakuona hauna thamani. Mungu akutoe mahali huko, akuinue juu na akurejeshe thamani yako, na watu waione thamani yako. Kuna wakati kuna vita inainuka, haujui inatokea wapi. Bwana wa majeshi akutoe kwenye hiyo vita, halafu akusimamishe juu zaidi, na wale wanaopambana wewe katika vita washangae imekuwaje umeinuka, washangae imekuwaje umeinuka. Haleluya, haleluya. Yako mambo ambayo Bwana ana uwezo wa kuyafanya kwenye maisha ya mwanadamu na watu wakashangaa. Sema haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya. Ikawe kwako jioni ya leo. Bwana akakutoa kwenye hali ya kudharauliwa. Bwana akakutoa kwenye hali ya mateso. Bwana akakutoa kwenye hali ya uzofika. Bwana akutoe kwenye hali ya kudharauliwa. Iko hali ya kudharauliwa ulioachiliwa kwako, Bwana akutoe huko. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutoe kwenye magonjwa, akutoe kwenye magonjwa, akutoe kwenye mateso yote yanayopitia kwenye maisha yako. Haleluya. Oh. Sema ya ya ya. Hujanielewa. Sema ya ya ya. Ninatoka kwenye mateso, kwenye shida, kwenye kulogwa, kwenye kuonewa. Sema ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye vifungo, kwenye laana. Sema ninatoka. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Anawainua kutoka mavumbini na kuwapandisha juu. Haleluya. Lakini kuna neno anasema anawaketisha na wakuu. Anawaketisha na wakuu. Maana yake anakuketisha na watu wa maana. Anakuketisha na watu wa thamani, watu waliobarikiwa. Ishara mojawapo ya kuketisha na wakuu ni pale ambapo umetoka kwenye kuabudu miungu na mizimu, leo hii unamwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Maana yake ni nini? Kumbuka wakati unaabudu miungu na mizimu ulikuwa unavaa masempele, si ndio hivyo eh? Ulikuwa unavaa nguo nyeusi, ulikuwa unavaa nguo nyekundu, ulikuwa unachanjwa na chale. Leo hii unamwabudu Bwana wa mabwana anayestahili kuabudiwa. Leo hii unavaa na suti kwa sababu yeye anaabudiwa kwenye hali nzuri. Haleluya. Sijawahi kuona unachanjwa chale na suti. Hiyo haipo. Hata kama ukienda na suti, lazima uvulishe suti, upigwe nguo nyeusi, uingizwe kwenye kajumba kaajabu ajabu, kakuingia umeinama, halafu uketishwe kwenye kakiti ka mviringo kakukalia chini mpaka magoti yanauma. Haleluya. Leo hii tunamwabudu Mungu, tunakaa kwenye vitu vizuri, tunapiga na nne. Si ndio kuheshimiwa huko? Si ndio kuketishwa na wakuu? Si ndio kuinuliwa juu watu wa Mungu? Hebu mshangilie Bwana. Shangilie tena Bwana. Shangilie tena Bwana. Shangilie tena Bwana. Na wewe akuinue kwa namna unavyoshangilia Bwana akuinue. Kwa kadri unavyoshangilia Bwana akuinue. Kwa namna unavyomshangilia Bwana na wewe akuinue, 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 akutoe kwenye hali hiyo, akutoe kwenye hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hayo ndiyo matendo ya makuu ya Mungu. Yeye ana uwezo wa kukuinua juu wakati umezalauliwa. Ndio maana kuna wakati unafika watu wanaanza kuulizana imekuwaje? Mwimbaji mmoja akaimba akasema, watafanyaje? Wataulizana, si ndio? Imekuwaje? Wakati wa kuinuliwa kwako watu watafanyaje? Wataulizana imekuwaje? Kwa nini wanaulizana? Kwa sababu wamekuzoea kwenye hali hiyo.
Wamekuzoea kwenye muonekano huo. Wakati ukianza kupiga suti, wataanza kuulizana hivi ndio mwenyewe. Wakati ukianza kupiga vitenge original, vinatoka wapi original? Vitenge original vinatoka wapi mama askofu? Kama kakitenge kako wako. Ako sio kamchezo wako. Maana ukisimama unaonekana kabisa hili ni mama, hili limebarikiwa. Unajua kuna mtu anatamani kutembea na wewe kwa namna ulivyopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufikie level hiyo. Pastor amesema hivi, usijiweke weke, yani hata sura yako tu. Hivi nani atatembea na mtu amenuna nuna? Mimi hata mimi siwezi. Nitaambatana naye, utaniambukiza. Na kununa ni ishara ya magonjwa. Maana anayenuna ni shetani. Sijawahi kumwona shetani amecheka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata ukiona kwenye magazeti au kwenye vitabu yanao akichorwa shetani anachorwa na mapembe. Halafu na sura ya kutisha. Maana unapokaa kwenye sura ya kutisha unaanza kujiunganisha kwa wenyewe. Na likikuona umenuna nuna ndio rahisi inaingia vizuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Mnatuchosha wakati mwingine. Kila siku tutoe mapepo, kumbe unayaleta mwenyewe. Maana ukinuna unalikaribisha. Kwani Biblia inasemaje? Inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Sasa wewe unanuna nini? Hebu cheka Bwana. Bwana asifiwe sana. Nakupa kodi hiyo. Ukinuna ujue mkaribisha. Umeichukua? Manake ni kwamba kuna mambo magumu yatakupata kwenye maisha yako yasikusababishe unune. Halafu mimi sasa bwana, kawaida nikiingia kwenye changamoto ngumu huwa nacheka tu, na mtu anijui kwamba niko na changamoto. Bwana asifiwe. Wewe ni shahidi, nikuulize, niko na wewe hapa siku zote, umeshawahi kuniona siku nimenuna? Kwani unadhani mimi sina shida? Zipo. Kwa sababu Biblia inasema duniani mnayo nini? Dhiki, lakini jipeni moyo. Maanake kila mwanadamu atapita kwenye dhiki. Sasa ukikubali kabisa kama mimi zamani na shida, mniache, tayari na jamali na kufunga na minyororo. Haleluya. Furahini katika Bwana. Bwana. Tena nasema furahini siku zote. Jamani, upole wenu na ujulikane. Unakuta tu mtu amemnunia mwenzie. Unamnunia wa nini? Huyo sio Mungu. Hana hatima ya maisha yako. Mwenye hatima ya maisha yako ni Mungu. Hata kama usikie amekusema vibaya, wala usimnunie, kwa sababu hakuletei chakula kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Atakusaidia kununua gari. Atakusaidia kununulia hata kamboga siku moja. Hata mchicha hakuletei. Yaani hata chungwa hakuletei. Hata lile limao kabisa ambalo sasa wakati mwingine halina maana lakini hakuletei. Yaani hata kapilipili hakuletei. Unashughulika wa nini naye? Shughulika na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yeye anaweza kukuinua. Anasema ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake. Anasema maana yeye hujishughulisha na mambo. Nani mwingine anajishughulisha na mambo yako? Sasa wewe unanuniaje mtu ambaye anakusengenya? Ana faida gani? Sasa hata kama akuseme nini, unapata faida gani? Au unapata hasira gani? Kwa nini mkasirikie? Tazame Bwana mwenye uwezo wa kutenda mambo makuu na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo. Natamani tunapomaliza mwezi huu wa sita, tunamaliza nusu ya mwaka 2025, tunaenda kuingia nusu nyingine ya kwenda kumalizia. Yawezekana ndoto zako kabisa unaona zinayeyuka. Unaona kabisa maono yako yanayeyuka. Ulipanga ununue kiwanja mwaka huu, lakini unaona ndoto zinayeyuka kabisa.
Ulikusudia mpaka kufikia mwezi wa 6 angalau niwe hata na 500,000 ndani. Yaani hata 100 haipo. Haipo. Ndoto zinaanza kuyeyuka. Sasa nakwambia hivi, yuko Mungu anayeweza kurenew mambo yako. Ana uwezo wa kufanya upya mambo yako. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo mapya. Yako mambo ambayo hayajaenda kama ulivyopanga. Miezi 6 imeisha. Tayari roho ya kukata tamaa imeingia. Roho ya woga imeingia. Hofu tayari imeingia. Je, itawezekana kweli? Ayubu 14:7 kuanzia 7. Unajiuliza maswali, je, itawezekana kweli? Je, mbona ndoto zangu zinaanza kuyeyuka? Mambo yangu mbona yanaanza kuyeyuka? Jesus.
Amina, nitasoma kwa jina la Yesu.
Naam.
Ayubu 14 na mstari wa 7.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Linasema, oh, ndio. Ndio. Machipukizi yake hayatakoma.
Namba 8.
Isha kwanza hapo.
Asante.
Yaani ushikilie hapo, tunaendelea maana yake. Unaweza kukaa kwanza. Nisikilize mtu wa Mungu. Anasema kwani yako matumaini kwa mti ukikatwa utachipuka tena. Anasema na machipukizi yake hayafanyaji? Hayatakoma. Pengine yako mambo kwenye maisha yako unaona kabisa yanaenda kufa. Mipango yako unaiona kabisa inaenda kufa. Ndoto zako unaona kabisa zinaenda kufa. Kwa sababu tangu uanze mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita haujafikia. Ulikusudia mpaka mwezi wa sita umefikisha 1,000,000 kwa ajili ya mpango ulionao. Jioni ya leo na kutangazia kupitia neno la Bwana, ikiwa mti unaweza kuwa na matumaini ya kuchipuka, maana yake mwanadamu ana uwezo wa kuanzisha upya na Mungu. Mwanadamu ana uwezo wa kufanya upya na Mungu. Haijalishi mambo yako yamezuiliwa, haijalishi ndoto zako zimezimwa, haijalishi mambo yako yamekandamizwa, na kutangazia jioni ya leo, Bwana afanye upya mambo yako. Bwana achipushe tena mambo yako. Bwana achipushe tena uhai wako. Bwana achipushe tena miradi yako, achipushe tena maono yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yale ambayo unaona kabisa yamefifia, Bwana anayachipusha tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ayachipushe tena na kuyafanya upya kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba wala machipukizi yake hayatakuwa na nini? Na mwisho. Hayatakoma. Maana yake ile mipango yako uliyopanga, umeona sasa mwezi wa sita yani na ndoto zako zimeanza kufa, kwamba basi wacha nijipange mwakani. Nasema hivi, hii sio ya mwakani, hii ni ya mwaka huu huu. Sema hii ni ya mwaka huu huu. Ndoto yangu ni ya mwaka huu huu. Sijaona mtu aliyenielewa. Kama una imani ya kwamba Mungu anaweza kufanya upya mambo yako, sema ndoto yangu ni ya mwaka huu huu, wala sio ya mwakani tena. Hata kama wamenizuilia, leo hii jeshi la malaika kutoka mbinguni litawapiga wote waliokaa kwenye njia yangu, waachilie njia yangu, na mimi nitapita kwa kasi ya 4G. 4G inaendaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hujakijua. Kuna mambo yanakujaga ambapo macho ya kawaida hayawezi kuona, ambapo masikio ya kawaida hayawezi kuona.
Unanielewa vizuri? Maana yake unapoingia kanisani usikae kishamba. Nitumie neno hili zito. Usikae kaa chapu, kwa sababu hauwezi kujua anarusha nini Mungu. Hapa ni gombania Sandakalawe. Unaijua? Hapa ni Sandakalawe. Kuna kaneno kanaweza kakachomoka madhabahuni, mwingine hajakasikia, wewe unakanasa. Sasa unakaa kaa tu jamani. Tutafika kweli? Tutafika, tumechoka sana. Bwana asifiwe sana. Changamka, sikiliza. Kuna kakitu kanachomoka ka kimungu, nasema hako ni kakwangu. Haleluya. Mungu asifanye upya ndoto zako. Mungu asifanye upya ndoto zako. Mungu asifanye upya ndoto zako. Aifanye upya mipango yako. Ayafanye upya maono yako. Haijalishi unaona yanafifia, hayatafifia tena, yataanza upya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anao mwanzo mpya kwenye maisha yako. Na leo Bwana afanye mwanzo mpya kwenye maisha yako. Tunapomaliza maombi haya, Bwana afanye upya kwenye maisha yako. Yawezekana ulitabiriwa, umetabiriwa miaka kwamba kuanzia mwaka fulani utakuwa hivi na hivi. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana anafanya upya. Nasema Bwana anafanya upya. Bwana anafanya upya kwa jina la Yesu. Haijalishi ule unabii ulioambiwa miezi yake inaisha, Bwana anafanya upya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anafanya upya kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwako. Iwe ni kwako. Iwe ni kwako. Bwana akufanyie upya. Usikate tamaa tena. Usione kwamba umekatwa ukasema mimi nimekwisha. Sema mimi si nipo sana. Mimi nipo sana. Mimi nipo sana kwa jina la Yesu Kristo. Kwani yako matumaini kwa mtu ukikatwa ya kuchipuka tena, wala machipukizi yake hayana mwisho. Baraka ulizozikusudia kuzipokea mwezi wa kwanza ukapita uzazipata. Baraka ulizokusudia kuzipokea mwezi wa pili ukapita haujazipata. Ziko baraka ulikusudia uzipokee mwezi wa tatu, mwezi ukapita hujazipata. Kuna baraka za mwezi wa nne zilizowekwa kwa ajili yako, mwezi wa nne ukapita hujazipata. Mwezi wa tano huo ukaja na ukapita hujazipokea baraka zako. Tayari tuko mwezi wa sita, ndoto zako na matumaini yameanza kushuka. Jioni ya leo kwa neno la Mungu na kutangazia, huyu Bwana anayeweza kufanya upya maisha yako anaenda kufanya upya, halafu anaenda kukupa double double kwa jina la Yesu Kristo. Yale ambayo ulikusudia uyapokee mwezi wa kwanza na yamekwama, ukayapokee mwezi wa saba kwa jina la Yesu Kristo. Halafu ukayapokee double na ya mwezi wa saba. Uliokusudia kuyapokea mwezi wa pili yakakwamishwa, tayari yamewekwa kwenye mwezi wa nane, ukayapokee double kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyokusudiwa yapokee mwezi wa tatu yakazuiliwa, ukayapokee mwezi wa tisa kwa jina la Yesu Kristo. Uliokusudia uyapokea ule mwezi wa nne yakazuiliwa, ukayapokea mwezi wa 10 kwa jina la Yesu Kristo. Yale ambayo yalipangwa mwezi ule wa tano yakazuiliwa, ukayapokea mwezi wa 11 kwa jina la Yesu. Na yale ambayo yalikusudiwa kupokelewa mwezi wa sita, unaona kama linayumba yumba, ukayapokea mwezi wa 12 kwa jina la Yesu. Maana yake ni kwamba msimu unaokuja ni msimu wa kupokea double double, msimu wa kupokea double double. Na mimi natangaza kwako kwa neno la Bwana kupitia madhabahu hii, ukapokea mara mbili, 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 ubarikiwe, ukapokea mara mbili. Vilivyozuiliwa waziachilie kabisa, yale malango yaliyofungwa yakafunguke kabisa, na mbingu ifunguke, na mbingu ifunguke kwa ajili ya maisha yako, ifunguke kwa ajili ya maisha yako, ifunguke kwa ajili ya familia yako, ifunguke kwa ajili ya uzao wako, ifunguke kwa ajili ya tumbo lako, ifunguke kwa ajili ya biashara yako, ifunguke kwa ajili ya kilimo chako, ifunguke kwa ajili ya miradi yako. Ile biashara iliyofungwa Bwana akaifungue tena.
Imekuwa. Ime. Neno la Mungu halijagi bure. Mungu anakuchipusha tena upya. Unachipuka upya. Unachipuka upya. Unachipuka upya. Unachipuka upya. Unachipuka upya. Wewe na familia yako, wewe na maisha yako, wewe na biashara yako, haijalishi wamekuketisha chini, unakuinuka tena upya. Uinuke tena upya. Uinuke tena upya. Haijalishi wamekukanyaga kanyaga, wakasema hufai, ukafae tena. Bwana akakupe kufaa, Bwana akakupendelee, Bwana akakupendelee. Kuanzia mwezi wa 7 ni mwezi wa kupendelewa, ni muhula wa kupendelewa, na wewe ukapendelewe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kaneno kazuri pale mstari wa 8 kanasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mstari wa 8 na unasema, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo.
Mama
9. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
Kwa harufu ya nini? Kwa harufu ya nini? Sema kwa harufu ya neno. Kwa harufu ya nini? Kwa harufu ya nini? Sema nachipuka tena. Nachipuka tena. Kwa harufu ya neno nainuka tena. Nainuka tena. Huwezi kuinuka umekaa. Huwezi kuinuka umekaa. Huwezi kuinuka umekaa. Huwezi kuinuka umekaa. Sema nainuka tena. Kwa harufu ya neno nainuka tena. Kwa harufu ya neno nainuka tena. Nainuka tena. Napiga hatua. Napiga hatua. Anza kupiga hatua. Anza kupiga hatua. Nainuka tena. Napiga hatua. Nainuka tena. Napiga hatua. Piga hatua, piga hatua. Piga hatua mpya. Piga hatua mpya. Piga hatua mpya. Kwa harufu ya maji. Kwa harufu ya maji. Haijalishi wamekunyang'anya, haijalishi wamekuibia, haijalishi wamekufunga, Bwana anakufungua. Unaanza kwenda upya. Unaanza kwenda upya. Unaanza kwenda upya kwa jina la Yesu. Kwa harufu ya maji uchipuke tena. Biashara zako zichipuke tena. Uchumi wako uchipuke tena. Uchumi wako uchipuke tena. Waliokalia uchumi wako kwa harufu ya neno wauachilie kwa jina la Yesu. Wauachilie kwa jina la Yesu. Afya yako iachiliwe. Afya yako iachiliwe. Waliokamata afya yako waiachilie kwa jina la Yesu. Na wewe ukawe na afya njema tena. Ukawe na afya njema tena. Hiyo roho ya ukataliwa haitakuwepo tena. Hiyo roho ya kutokuolewa haitakuwepo tena. Kwa jina la Yesu ukaolewe tu. Ukaolewe tu. Hata kama umekaa kikao kukuzuia kwamba usiolewe, tunatangaza lazima uolewe. Maana kuolewa ni haki yako. Lazima uolewe na kuoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Wow. Piga vigelegele kwa Yesu. Kwa harufu ya nini? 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 Luka 18 ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa waganga kwako yakawezekane. Yaliyoshindikana kwa matabibu yakawezekane kwa jina la Yesu. Yakawezekane kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, mwanadamu anaweza kaingia kwenye changamoto ngumu na ukajiuliza kabisa, na ikapangwa siku, ikapangwa tarehe ya hukumu, lakini ukimtegemea Mungu, ukienda na Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yapo mambo magumu ambayo kwa kawaida ulitakiwa ufe, lakini Kwa Mungu akayasitua, kwa Mungu akayasimamisha, kwa Mungu akayasitopisha. Na mimi natangaza kwako, yote yaliyopangwa na wanadamu kwa ajili ya maisha yako hayatatokea kwako kwa jina la Yesu. Hayatatokea kwako kwa jina la Yesu. Yote yaliyopangwa mabaya yatatokea kwako kwa jina la Yesu. Mungu anao uwezo wa kukomesha mateso yasiinuke tena kwa mara nyingine. Nasema kwenye kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza mstari ule wa 9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso, hayatainuka tena kwa mara nyingine. Yawezekana yako mateso yanakutisha, pengine yako mambo yanakutisha mama, pengine yako mambo yanakutisha kijana, yako mambo yanakutisha binti. Nataka nikwambie, tazame Bwana wa mabwana, mwenye uwezo wa kukomesha mateso, wala hayatainuka tena kwa mara nyingine. Pengine hayo mateso yanayeyusha kabisa ndoto zako, yanayeyusha kabisa mipango yako, lakini kwa neno la Bwana, Bwana akakupe mwanzo mpya. Bwana akakupe mwanzo mpya. Umelia vya kutosha, umehuzunika vya kutosha, umeteseka vya kutosha. Naomba Mungu akupe mwanzo mpya baba. Mungu akupe mwanzo mpya kijana wangu, binti yangu, Mungu akupe mwanzo mpya. Na kuombea Mungu akupe mwanzo mpya. Inua mikono yako, Mungu akupe mwanzo mpya. Oh, Yeremia sura ya 32 mstari ule wa 27. Neno la Mungu linasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Pengine yako mambo ukiyatazama unaona kabisa haiwezekani. Wewe nakwambia kuanzia leo zifufue tena zile ndoto zako. Pengine ulipanga kusoma mpaka chuo kikuu, lakini umefika form 4 hauwezi tena kuendelea, na unaona ndoto zako sasa zimeishia pale. Bado liko tumaini, Bwana ana uwezo wa kukufikisha mbali. Ziko njia ambazo Mungu anaweza akazifanya akakupeleka mbali. Pengine biashara zako zimekwisha kabisa, wala hauna mtaji kabisa. Oh. Oh. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Liko jambo halina majibu. Unajiuliza itakuwaje? Je, itakuwaje? Je, nitakuwa mgeni wa nani? Mungu anasema bado liko tumaini. Wastahili sifa na kuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa na kuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa kwa kuabudu Bwana, Sema tena, wastahili.
Wastahili sifa
Imba wimbo kwa kumaanisha.
kuabudu Bwana, wastahili sifa,
Kuna nguvu ya Mungu inapita. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Oh, wastahili.
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Oh, twakupa utukufu, twakuheshimu, wewe wa ajabu, wastahili sifa. Twakupa utukufu Baba, twakuheshimu, wewe wa ajabu, wastahili sifa. Hey, twakupa utukufu, twakupa utukufu, twakuheshima, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Twakupa utukufu, twakupa utukufu,
Twakupa utukufu na heshima,
wewe
ni Mungu.
wewe ni Mungu. Twakupa utukufu, twakupa utukufu na heshima, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Sema twakupa utukufu, twakupa utukufu na heshima, wewe ni Mungu, wastahili sifa, wastahili, wastahili
Sifa kwa
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Bwana, wastahili sifa,
Riboshaka. Sikesha. Wastahili.
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili
Bwana wastahili. Wastahili sifa. Riboshata. Sekepa. Bwana anapita. Anayatazama mateso yako.
sifa,
Wastahili.
wastahili
Fungua moyo wako Bwana atazame haja yako.
sifa,
Fungua moyo wako atazame uhitaji wako.
kuabudu Bwana, wastahili sifa.
Yeye peke yake anastahili. Yeye peke yake anastahili. Oh.
Alfa na Omega,
Ukisikia nguvu ya kuomba usinyamaze. Hapa yuko Roho mwenyewe. Yupo Roho mwenyewe. Wala mimi siwezi kukuongoza, maana yuko Roho mwenyewe anakuongoza kwenye maombi. Roho Mtakatifu anakupitisha kwenye maombi. Wewe msikilize tu, Roho wa Mungu yupo anakuongoza uombe. Kuna mambo anakusukuma uyaombee. Kuna mambo ambayo yamelala anakusukuma uyaombee. Wewe msikilize Roho wa Mungu. Yako mambo anakusukuma uyaombee. Mimi sijui, Roho wa Mungu amesema nimwachie nafasi, na mimi nimenyamaza na mwachie nafasi, na mimi siwezi kuingilia nafasi ya Roho Mtakatifu, maana yuko kazini mwenyewe, yuko kazini mwenyewe. Anataka afanye upya, anataka afanye upya, anataka anzishe mwanzo upya, anataka anzishe mwanzo upya.
Usinyamaze, usinyamaze. Haya, endelea kuomba, endelea kuomba. Yasiyowezekana yanawezekana, yanawezekana. Riko, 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 riko. Riko, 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 riko. Riko, romosa, teremo. Usiache kuomba, usiache kuomba. Jimimine kwa Bwana. Hana alipojimimina kwa Bwana, Mungu akampa tumaini, na wewe akupe tumaini. Jimimine kwa Bwana. Ribosaka. Mwanzo. Bwana akupe mwanzo. Bwana akupe mwanzo. Omba akupe mwanzo. Omba akupe mwanzo. Ribosa. Endelea kuomba, usinyamaze. Yuko Mungu, yuko kazini. Roho wa Mungu yuko kazini. Yuko kazini, anashughulika na mambo yako. Anashughulikia mambo yako. Anashughulikia mambo yako. Anashughulikia mambo yako. Kuna watu wanarudishiwa haki zao. Kuna watu wanafunguliwa milango. Kuna watu wanafunguliwa milango ya biashara. Kuna watu wanafunguliwa milango tena. Wanafunguliwa milango tena. Rikosata, rikosata, rikeseke. Yabos. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Yako mambo yaliyofungwa, halafu hutaki hata kuyashughulikia. Roho wa Mungu ananiambia kuna mambo yamefungwa kwenye maisha yako. Kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yako, na tayari ameshaachilia nguvu ya ufunguo, ameshaachilia nguvu ya kuyafungua. Paza sauti yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo nimesimama kwa nguvu zako, nimesimama kwa nguvu zako juu ya mambo yangu yaliyofungwa kwa jina la Yesu. Leo hii ninayafungua, ninayafungua biashara yangu, ninafungua uchumi wangu, ninafungua uzazi wangu, ninaufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yote yaliyofungwa leo hii, leo hii nayafungua kwa jina la Yesu. Hatima yangu iliyofungwa leo hii naifungua. Hatima yangu iliyofungwa leo hii naifungua. Jina langu lililofungwa leo hii nalifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kufungua mambo yako yote yaliyofungwa. Kuna mambo nahisi yamefungwa, anza kuyafungua, anza kuyafungua. Hatima yako ifungue, nyota yako fungua, kibali chako fungua. Endelea kuomba, anza kufungua, anza kufungua, anza kufungua, anza kufungua. Kwa jina la Yesu, fungua vitu vyako vyote, fungua vitu vyako.
Jina la Yesu. Fungua, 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 fungua. Fungua kwa jina la Yesu. Unahisi kuna vitu vimefungwa. Unahisi kuna vitu vimefungwa. Fungua kwa jina la Yesu. Fungua kwa jina la Yesu. Fungua kwa jina la Yesu. Fungua, fungua. Fungua, fungua. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ya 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 ya. Vinafunguka, vinafunguka, vinafunguka. Vilivyofungwa vinafunguka. Vilivyofungwa vinafunguka. Vilivyofungwa vinafunguka. Vilivyofungwa vinafunguka. Vilivyofungwa vinafunguka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka. Funguka, funguka. Funguka vyote. Vilivyofunga funguka. Kwa jina la Yesu. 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 Funguka. Yo, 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 yo. Wewe ni wa kwanza. Wewe unamaliza. Hebu inua mikono yako tena. Inua mikono yako nisikilize. Inua mikono yako nisikilize. Kwenye maisha ya wanadamu, adui ana uwezo wa kuzika vitu vyako. Ana uwezo wa kuzika biashara zako. Ana uwezo wa kuzika maono yako. Ana uwezo wa kuzika thamani yako. Unaweza ukahangaika kuomba, kumbe vitu vyako vimezikwa, kumbe haki zako zimezikwa. Nani atakaye kusaidia? Roho wa Mungu anakuonyesha kwamba kuna vitu vimezikwa. Kuna wengine wamezikwa kwenye makaburi wazima wazima. Tunawaona mahali hapa, lakini wamezikwa. Wamezikwa kwenye mashimo, wamenaswa kwenye mashimo. Wengine wamezikwa makaburini, wamezikwa. Pengine walichota mchanga wako wakaenda kuutamkia, wakaenda kuzika. Walichota nyayo zako wakazika hatua zako, wakazika watoto wako, wamezika masomo ya watoto wako. Jioni ya leo sema kwa jina la Yesu, kokote nilikozikwa. Sema kwa sauti, kokote nilikozikwa. Tamka sauti ya mamlaka ya kutoka ulikozikwa. Uwezo ukatoka kwa ulegevu ulikozikwa, umezikwa mbali. Sema kwa jina la Yesu, kokote nilikozikwa, leo hii ninatoka, ninatoka kule makaburini walikonizika. Leo hii ninatoka kwa jina la Yesu. Hayo makaburi, hayo makaburi yaliyonizika yapasuke, yafumuke, yafumuke. Hayo makaburi yaliyozika kibali changu, hayo makaburi yaliyozika hatima yangu, leo hii yapasuke, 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 yapasuke. Nami nachomoka, nami nachomoka kwenye makaburi, ninatoka kwenye mashimo, ninatoka kwenye mapango, ninatoka kwenye mashimo, ninatoka kule baharini nilikofichwa, ninatoka, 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 ninatoka kokote niliko, kokote niliko, kokote niliko, kwenye mapagale, kwenye majumba, kwenye madhabahu zao, ninatoka, ninatoka, ninatoka.
Hali fulani unaisikia. Kuna hali unaisikia. Kuna hali unaisikia kwako. Sasa hivi unaisikia. Kimbia hapa. Kimbia. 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 Kuna hali unaisikia, hauielewi. Kuna hali unaisikia. Fanya haraka. Sio mmoja, sio mmoja, wako wengi. Wako wengi. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Mungu yuko katika operation. Fanya haraka. Kuna hali unaisikia sio mbaya, sio nzuri. Yaani kuna hali fulani unaisikia ndani mwako. Fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Mstari wa pili. Kuna watu, kuna mambo yamefungwa. Kuna mambo yamefungwa. Wanajaribu kupambana lakini hawachomoki. Panga mstari wa pili hapo. Kuna mambo yako yamefungwa kabisa. Unajaribu kujitahidi hakuna. Unajaribu kujitahidi hakuna. Panga mstari wa pili hapo. Jamani, mambo hayo ninajua mwenyewe. Mimi ni Roho wa Mungu tu ananielekeza kusema hayo. Sasa ukifanya moyo mgumu mimi sijui. Wakati wa Bwana ukipita, neema ya Mungu ikipita, haiwaga hairudi tena. Kesho haiwezi kurudia tena. Nakwambia kesho haiwezi kurudia tena. Kuna hali huwa inakurudia rudia. Kuna hali huwa inakurudia rudia. Kuna hali huwa inakurudia rudia, sijui. Kuna hali fulani huwa inakurudia rudia. Kuna hali huwa inarudia rudia. Kuna hali mbaya huwa inarudia rudia kwako. Sogea, panga mstari unaofuata watatu. Narudia mara ya mwisho, kuna hali mbaya huwa inajirudia kwako. Kuna hali mbaya huwa inajirudia. Roho wa Mungu anaelekeza. Makuhani hawa tutaweka mikono juu yako, na kila roho mbaya kwenye maisha yako itafutika. Lakini tayari Roho wa Mungu ameshaanza kusema na wewe. Kuna kitu Roho wa Mungu anakusemesha moyoni mwako. Kuna mwingine anasukuma apige kelele. Yuko hapo. Yuko hapa. Mwingine anaambiwa aite Yesu. Mimi sijui nani. Ita tu. Fanya unavyoambiwa na Roho Mtakatifu. Ndio. Ndio. Usizuie hicho kitu. Usizuie hicho kitu. Kuna kitu unahisi kwenye koo kinataka kutoka. Kama unataka kutapika, lazimika kutapika. Kuna kitu kabisa kinasukuma kuja, kimekaa kwenye koo, kimekaa kwenye koo, kimekaa kwenye koo. Operation, operation, operation. Operation, operation, operation. Hakuna kitakachopakia, hakuna kitakachopakia. Makuhani mtaenda mnaweka mikono juu yao. Kuna Roho wa Mungu atawaelekeza namna ya kutamka maneno.
Tunaalika nguvu yako Bwana wa majeshi, na katika jina la Yesu, ila zote za mwovu, nguvu zote za mwovu, kila laana zote, mikosi, kwa jina la Yesu tunakamata zote kwa jina la Yesu, tunaachilia moto,
Kuna kitu Roho Mungu anakusemesha wewe. Toka! Fanya haraka, mwachie. Achia, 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 achia.
tunaachilia Bwana wa majeshi, oh Bwana, yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto unawaka,
Nasema achia hatima yake. Wewe uliyekamata hatima yake. Ndio, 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 ndio. Hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu imesala. Mizimu imesala.
lipuka, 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 lipuka.
Hiyo mizimu imesala. Mizimu imesala. Na sisi tumesala. Rika ya noroboseke.
Na vifungwa kila hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rika satabashekekeke. Rika satakakakaka. Rika sateposheke.
Moto,
Haya, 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 haya.
moto, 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 moto.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nasema fanya haraka. Nasema fanya haraka. Fanya haraka.
Pokea afya, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema.
Moja. In the mighty name of Jesus.
Funguliwa, funguliwa, pokea uzima, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya. Mwachie mwanamke huyu. Nasema mwachie binti huyu. Nasema mwachie binti huyu. Fanya haraka.
Pale ulipokaa hutaweza moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita.
Fanya haraka. Fanya haraka. Moja. Mbili. Mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye tumbo, mpaka Umetumwa kuja kuua. Umetumwa kuja kuua. Umetumwa kuja kuua.
Ng'oka, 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 vunjika, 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 vunjika.
Umetumwa kuja kuua. Umetumwa kuja kuua. Umetumwa kuja kuua. Umetumwa kuja kuua. Hata kufa. Hata kufa. Wewe chini. Wewe chini.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe chini. Wewe chini.
Ulipo pale hautabaki, hautabaki. Ulipokaa moto, ulipokaa moto, ulipokaa moto, ulipokaa moto, ulipokaa moto, ulipokaa moto.
Jini na kuita chini Toka humo ndani. Toka ndani yake.
Bwana kukomboa, Bwana fanya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe chini toka. Nakwambia chini toka. Moja. Mbili.
Pokea uzima, pokea neema, pokea uzima, pokea neema.
Fanya haraka kuondoka. Nenda.
Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Nenda. Na kuamuru nenda. Moja, nenda. Nenda la.
Funguka mara moja kwa jina la Yesu.
Nenda la. Nasema nenda.
Moto, moto,
Nasema nenda. Nenda la. Mwachie mwanamke.
moto, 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 toka mara.
Mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Wewe mzimu. Wewe mzimu.
Hauna hauna mamlaka, hamna mamlaka.
Wewe mzimu. Wewe mzimu. Moja.
Moto, funguka, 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 funguka.
Mbili. Yesu tendaye mambo makuu ya ajabu.
Achia, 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 katika, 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 vunjika, vunjika, vunjika.
Matendo yako ni ya ajabu kwa watu hawa. Baba, mtazame mama huyu, mwanamke huyu.
Madhabahu zako zote zikaachie, zikavunjike. Moto wa moto katika jina, katika jina la Yesu.
Oh. Oh.
Neema ikufungue, neema ikufungue, neema ikufungue, neema ikufungue, neema ikufungue baraka Bwana, katika jina.
Yesu Mnazareti, ninakuita kwa mama huyu, ninakuita kwa mwanamke huyu.
Wewe ni Bwana wa mabwana, neema yako iko mahali hapa.
Yesu pita.
Tembea Bwana, tembea Bwana, fungua watu wako, fungua watu wako, fungua watu wako kwa jina la Yesu.
Pita kwake. Msaidie, msaidie, msaidie.
Kila madhabahu zote, madhabahu za mateso, madhabahu za magonjwa, madhabahu za mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila zikavunjike, zikavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ondoa huzuni, ondoa mateso. Msiba wake, msiba wake ufutike, msiba wake uishe. Pokea aliyolikusudia Mungu.
Magonjwa, roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi,
Pokea mwanamke. Bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini.
roho za zikatoweke, zikatoweke, moto katembee
Pokea. Umkumbuke baba huyu
kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana iko mahali hapa.
amepiga magoti mbele zako katika madhabahu yako.
Wafungua watu wako, pokea uzima, pokea baraka, pokea neema, pokea neema, pokea neema.
Baba, umkumbuke, umelikusudia jambo kwa ajili ya maisha yake. Baba, naomba umkumbuke baba huyu.
Kila madhabahu zote zilizo kinyume na matendo ya majini katika jina la Yesu, jina la Yesu, baraka iko mbele zako Bwana.
Ninamwombea baba huyu, mkumbuke leo. Mungu usimpite. Kuanzia leo yaliyofungwa yakafunguliwa, yaliyofichwa yakafichuliwa tena.
Watoto wako hawa wapokee kwa jina lako, wapokee neema yako, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea wokovu wa Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea wema Bwana.
Baba, Baba, Baba Yesu Mnazareti,
Tunavunja zote, kila roho chafu zote kwa jina la Yesu, kila roho chafu zote zilizo kinyume na mapenzi yako Bwana, tunazivunja, tunazing'oa kwa damu yako Bwana, damu yako ya thamani iliyoko msalabani, iliyonena mema, iliyo ulisema imekwisha.
umsaidie baba huyu. Ulichokuwa umekikusudia sasa kimekuwa kwa jina la Yesu, nami nakithibitisha.
Baba wa majeshi, achia neema yako kwa mama huyu, kwa binti huyu, kwa baba huyu.
Jesus.
Bwana majeshi akaseme nawe, akaseme nawe, akaseme nawe.
Shandarabas Rikasha
Pokea neema, pokea baraka, pokea uzima, pokea ulinzi wako.
Shekiribasa Rikuyandarabasa Riko Sikikikiki Shenderebosaka.
Bwana wa majeshi akutendee, akubariki kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Bwana unaweza kufanya mambo makubwa. Fanya kwa watoto hawa, fanya kwa watoto hawa, fanya kwa watoto hawa, fanya kwa watoto hawa, fanya kwa watu wako katika jina la Yesu.
Simama mahali ulipo, unaweza ukakamata sadaka yako,
Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe. Asante.
kukamata sadaka yako. Nataka uiombe sadaka yako, nataka uiombe sadaka yako. Sadaka yako naomba uinenee mambo makubwa kupitia ibada ya jioni ya leo. Yako maneno ya Mungu umeyasikia, naomba uyaweke kwenye sadaka yako, na Mungu akafanye kama alivyokusudia. Pamoja na wewe mtu wa Mungu mahali uliko, unayetufuatilia kupitia Promover TV, unayo sadaka yako nataka uiachilie mbele za Mungu. Unaweza ukakamata sadaka yako mahali hapo ulipo, ama unaweza ukaandaa sadaka yako ukaachilia sadaka hii kwa ajili ya Mungu.
Mungu anataka afanye upya maisha yako. Umeteseka vya kutosha. Mungu anataka afanye upya maisha yako. Unayo sadaka yako ambayo nataka uiweke kwa Mungu, ikawe ni msingi wa kufanya upya maisha yako. Kamata sadaka yako uiombe. Lakini sasa na sadaka yako unatutazama, alafu takuelekeza iko namba hapo chini napita. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba hiyo inayopita mahali hapo chini. Toa sadaka yako kwa ajili ya kujiambatanisha na maombi haya, maana Mungu anaachilia nguvu kokote kule uliko. Yako mambo yamesimama, yako mambo yamekwama, na unataka Mungu afanye upya. Anza kuiombea sadaka yako, anza kuiombea sadaka yako. Ombea maneno yako, ombea maneno yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya sadaka zetu. Siku ya pili ya kongamano letu la maombi, tumeyaona matendo makuu e Bwana, kwa namna ambavyo wewe Mungu unatenda. Yes! Baba, tunainua sadaka zetu mbele zako, nami kupitia sadaka hii kuhani wako ninaiambatanisha katika ibada hii ya maombi. Chochote ambacho kilikuwa kimezuiliwa sasa kimefunguliwa kwa nguvu ya sadaka hii. Chochote kilichokuwa kimezikwa sasa kimefufuka, kimefufuka. Baba, uzibariki sadaka zetu, tunaziunganisha hapo msalabani ilipotolewa sadaka ya thamani ya mwanao Yesu Kristo, nasi sadaka zetu zikawe za thamani na zikaleta matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Mbariki kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki na chombo hiki cha matoleo tunapoweka sadaka zetu, maana yake tunaweka mbele zako Mungu. Kwa jina la Yesu uzipokee sadaka zetu kwa utukufu wako. Amen. Wastahili sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili,
Wastahili sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
stahili tena.
wastahili sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Jesus. Yesu akufungue, Yesu akufungue. Kilichofungwa kwa muda mrefu Yesu akifungue. Hiyo huzuni, hiyo huzuni, hiyo huzuni ikome, na hilo lango la kuzimu funguka kabisa. Baba, uzibariki sadaka zetu. Tunakushukuru pia kwa ajili ya ibada. Umeibariki ibada ya pili. Tunakualika siku ya kesho ikiwa ni siku ya tatu, hata siku ya nne ya Jumapili itakayokuwa na ibada mbili, asubuhi pamoja na jioni, ambayo itaambatana na tukio kuu la kukuinua wewe Mungu wa mbinguni, ili kusudi Mungu uweze kuinuka na kusimama kwenye maisha yetu daima. Baba, ututetee na utusaidie. Namwombea kila mmoja mahali hapa anapoondoka, umlinde, umtunze, umtetee na kumpigania. Funike na damu yako Yesu. Ninafunga roho ya visasi, nafunga roho ya malipizi, nakataa mauti, nakataa ajali, nakataa magonjwa ya Mungu utuweke salama. Amen. Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Kesho tutakuwa na wageni wengi. Fundi mitambo kesho wahi saa.